Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Watu wa Chinokole tunawapa shauri. Leo tunamaliza mkutano huu.
Ndio.
Inawezekana tusije hapa baada ya muda fulani,
Ndio.
usije ukajuta.
Hey.
Wakati wa kufanya maamuzi sahihi ni sasa, hakuna wakati mwingine, ni sasa.
Amen. Ndio.
Tunamshukuru Mungu, tangia tumeanza kuhubiri, Mungu amekuwa akiokoa watu wake. Watu wa Mungu wamekuwa wakiokoa, watu wa Mungu wamekuwa wakisimama.
Ndio.
Tumekuwa tunapenda sana kumtolea mfano kaka yetu, kaka Saidi.
Amen.
Nyinyi mnamjua jinsi alivyokuwa, muone ya kwamba jinsi Yesu alivyo mwema, anavyobadilisha maisha ya watu, na huyu jamaa atafika mbali katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Tuseme kwa pamoja, Simoni atafika mbali katika jina la Yesu.
Simoni atafika mbali katika jina la Yesu.
Ayubu.
Amen.
Ayubu utafika mbali katika jina la Yesu.
Ayubu utafika mbali katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Watu wa Chinokole, hatuna habari yoyote, bali tulicho nacho ndicho tuwapacho, ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni njia, Yesu Kristo ni wokovu.
Ndio. Ndio.
Ninawapa shauri jioni ya leo, watu wa Chinokole, popote mnaposikia, ni wakati wa kukata shauri, ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kumfuata Yesu.
Ndio.
Na leo tutakwenda kuomba maombi maalum kwa ajili ya mji wa Chinokole.
Amen.
Wote wanaowazuia watu wa Chinokole wasiokoke, maana yake hao wanashindana na Mungu.
Hey. Ndio.
Kwa kuwa wanashindana na Mungu, basi sisi kwa mamlaka ambayo Mungu ametupa tutaamuru vipondo juu yao, tutaamuru mapigo juu yao, kwa sababu Bwana ametupa amri katika jina la Yesu aliye hai.
Ehe. Hey. Amen. Amen.
Naomba usimame mahali ulipo,
Amen.
simama mahali ulipo, mtu wa Chinokole, kwa kumheshimu Mungu, usimame mahali ulipo. Leo tunakwenda kumaliza mkutano wetu. Ukishasimama unaweza ukasogea hapa mbele, sogea uungane na sisi hapa mbele.